Tumekutana hapa hapa Tandale. Yaani ikawa tu ni mwanaume yule ambaye mimi alinipenda tu kwa ghafla, ila alikuwa sina hata njia sijui ya kufanyia. Nikiwa namwambia na shida nanipa, lakini kitendo alichokifanya kutuma kwenye, natamani tu kuwa na mwanaume.
Mambo vipi mfanyi yetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nikumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, kutana notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuanzia hapa Fetty Media. Tuma link kwa marafiki, majirani ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huko Fetty Media. Tuko Instagram as Fetty Media, njoo kule kama una mkasa wako in Dar es Salaam, njoo DM tutaongea zaidi na zaidi. E bana, leo tuko maeneo ya Tandale uzuri baba. Kuna dada ambaye kuna mambo mengi mazito amekutana kwenye masuala yake kimaisha and kimahusiano. So nikusihi tufuatana nasi ili kwenda kujua ni yepi hayo ambayo alomkuta. Dada, habari yako?
Salama za kwenu?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Mwana.
Mwana. Okay, wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua ni kipi ambacho kilikuwa kimekuta katika maisha au mahusiano yako.
Nilikuwa kuna mchumba, lakini mchumba alikuwa ananipenda sana, kama kunijali alikuwa ananijali kama yeye alikuwa ananipa kawaida, lakini ilifikia stage akawa huyo mwanaume simuelewi kwa mambo yake anayofanya. Yaani ikawa mpaka inafikia stage mimi anitumia picha za mwanamke.
Kabla hata kufika hayo huko, tungependa kujua mlikuwa mmekutana vipi? Yaani first relation yenu ilikuwa iko maeneo gani? Mlikuwa nani mmetunza?
Tumekutana hapa hapa Tandale. Yaani ikawa tu ni mwanaume yule ambaye mimi alinipenda tu kwa ghafla, ila alikuwa sina hata njia sijui ya kufanyaje.
Ilikuwa ni majirani au ilikuwa mnafanya kazi sehemu moja?
Alikuwa sio amekuja yani kwa rafiki yake, na mimi akakutana na mimi siku hiyo, sikuwa tuko wote, lakini ndio hivyo ikatokea hivyo, yani mpaka sasa hivi siko naye, ila anacho yani kwa kujiri, yani mpaka sasa hivi niko kama nilivyo tu, ila siko naye sasa.
Okay, maana umesema mlikuwa mmejuana maeneo ya hapa hapa Tandale, alikuwa anakuja kwa rafiki yake and then akawa amekuappreciate wewe kwa zile alivyokuona. Tungependa sasa kujua safari yenu ya baada pale kujuana siku hiyo. Unajua mapenzi yana safari kwanza, kabla hajafikia huko kwenye kutumia picha za magirls wake, kuna vitu hapa katikati tungependa kuvijua zaidi. Yaani safari yenu toka ile siku ambayo mnakuwa mnajuana mpaka hivi sasa hivi ilikuwa vipi?
Ni hivyo tu kujuana tu, tumejuana yani kama hivyo, sijawahi yani kama kuwa na yeye muda wote karibu, ila tu ni mtu alikuwa kama kunijali, alikuwa ananijali hivyo.
Kwa muda gani mmekuwa kwenye mahusiano?
Sio muda sana,
Akachukua miezi
kama mwezi hivi umeisha, lakini sio mwezi, katikati ya mwezi.
mwezi. Na katikati ya mapenzi yenu hapo, pengine alikuwa ni mtu aina gani huyo?
Alikuwa tu ni mtu tu wa kawaida, ndio.
Alikuwa anakujali? Maana sema alikuwa anakujali kivipi?
Ananijali kama hela, nikiwa namwambia na shida nanipa, ila imefikia stage ambayo kwa siku hizi mbili tatu simuelewi, anakuwa kama kuna picha anatumiaga kwenye simu, picha ya mwanamke, lakini huyo mwanamke mimi simuelewi, hata sijui ni nani.
Picha.
Nishawahi kumuuliza mwanamke nani, akasema huyu sio mchumba wangu, lakini kitendo alichokifanya kutuma kwenye simu, usemi kwamba ni mwanamke wako. Kama ni mwanamke wako wewe unasema.
Pengine labda unaweza ukahisi kwa unavyohisi, unahisi labda ni mwanamke wake au labda ni dada yake au nani yake, au kuna kitu kipi ambacho anakitaka kutoka kwako kwa kupitia zile picha ambazo anazokutumia.
Hata sijui kwamba tatizo nini.
Na sasa hivi masuala ya kukujali kipesa nini,
Ashabadilika, hata simuelewi, ndio maana mimi naona tu nimwache, nisiendelee na yeye kwa sababu sasa hivi ashabadilika, nisiendelee naye, nimwache.
pengine mshaikutana somewhere labda kwake au wherever,
Sijawahi kwenda kwake.
ni hapa tu anakuja.
Yaani anakuja mara kwa mara, kama siku ya Jumapili anakuja, lakini kuonana naye hivi kuongea tu kwenye simu hivi.
Kuna maana mjawahi kukutana aidha labda mkalala pamoja siku, aidha mkatoka labda mkaenda kula bata wapi na wapi?
Haijawahi kutokea.
So why?
Hapana.
Kwa sababu gani? Ulikuwa muamini au ni nini?
Sijawahi kuwa naye, anakuwaga busy kwenye kazi zake.
Kwa maana ubize wake ndio ulikuwa umekufelisha nyie kufanya vitu vingine.
Busy wake.
Lakini ulikuwa unaishi kuja ku spend naye siku.
Yaani ni mwanaume ambaye unaweza ukasema huyu mwanaume utakuwa maisha naye, yaani maisha yote utakuwa na yeye, lakini sio yani mwanaume ambaye ile anayejielewa huyu ni mwanaume. Hapana.
Nice.
Kwa nini unasema sio mwanaume anayejielewa?
Baba anachekesha.
Kwa nini unasema
Mimi kwani? Hapana. Yaani ni mwanaume ambaye mimi akili zake bado ni akili za kitoto.
Kitoto kivipi? Maana kama masuala ya pesa alikuwa anakuzingatia, nguo alikuwa anakuzingatia, sometimes I think hata chakula, vichips na hisi ukitamani anakuzingatia. Haki zake za watoto ulikuwa unaziona vipi yani?
Ndio hivyo nishazijua, hata anakuaga saa nyingine akiwa anapiga simu rafiki yangu ndo anapokea, anakuwa anaongea naye, lakini haya matusi anayotukana kwenye simu anajua huyu sio mwanaume, ni mwanamume bado hajakuwa, bado ana akili za kitoto.
Pengine kwa nini atukane matusi tu, pige simu na kutukana? Aidha mshawahi kugombana au ushawahi kumtumia?
Sikugombana, sije kugombana tena, yani inaweza ukagombana naye baadaye akakwambia naomba unisamee. Ya hivyo. Hizi akili za kitoto hizo.
Kwa hiyo nisamee, pengine anasema bana nilikuwa nimevurugwa au ilikuwa namna gani?
Ndio maana sitaki kwa sasa kuwa na yeye, ndio maana bora tu nibaki kama nitapata mwanaume ambaye mimi atakuwa ananijali, anakuwa mwanaume wa kuendelea maisha yangu mimi na yeye, mwanaume ambaye nitakayempata mimi.
Pengine huko nyuma ulishawahi kuwa na mahusiano au ndio ilikuwa mahusiano yako ya kwanza?
Hapana. Ilikuwa tu na mchumba wangu hivyo ndio hivyo basi. Sikuelewa.
Huyo wa nyuma naye ilikuwa vipi? Naye ndio alikuwa na akili za kitoto au ndo alikuwa na kitu gani ambacho alikuwa?
Wanaume wengine, wanaume yani kusema wanaume tamaa wanazo tamaa. Yaani sio mwanaume ambaye utasema huyu ni mwanaume wangu mimi ananipenda mimi. Usije ukasema unapendwa wewe maisha yako yote. Usije ukasema kwamba unapendwa wewe. Lazima utadharaulika kwa tamaa wanazo.
Huyo wa nyuma sasa tungependa kujua ni tamaa gani alizokuwa nazo. Maana tamaa zinakaa katika makundi mengi.
Uwezi ukasema kwamba huyu mwanaume ndio yani kakupenda wewe kwa sababu kutamani, ukasema anakupenda wewe. Usije ukasema kwamba unapendwa. Akakutamani siku moja, siku mbili, tatu ushaachana naye. Usije ukasema kwamba wewe ndo umekuwa na yeye, huyo ndo atakuwa mchumba wangu mimi. Umempata kwa siku ya leo, mmetongozana, mmekuwa wote mnaongea, sijui mnaenda mahali, sijui nini, yani ukasema huyu ndo mwanaume wangu, kumbe hata sio mwanaume wako, sijui ukafikiria hata siku moja.
Alikufanyia nini? Alitoka na rafiki yako au alikuwa yuko kwenye mahusiano naye lakini alikuwa na date na mtu mwingine?
Yaani kwa kuamini usije ukasema kwamba unaamini kwamba ni mchumba wako, hata kama utaaminije huko nje kwamba ana mwanamke mwingine.
Maana uje kumshuhudia au kumfumania na mwanamke mwingine, lakini imani yako tu na kutuma kuto kumwamini.
Inafikia stage anakwambia, yani anaweza kawa na wewe akamwambia stage kwamba ujue kwamba mimi nilikuwa tu nakudanganya ila ana mchumba mwingine. Wewe utafanyaje hapo? Si utaumia, si bora tu sema wachane naye, utakuwa naye wakati ana mchumba mwingine.
Na ilikuwa ni ugomvi mpaka waongee maneno hayo kama ya hasira au ndo amemaanisha?
Ishafikia stage lazima aseme ukweli wake, hawezi kuendelea naye kumbe ana mchumba mwingine, itakuwa ni ugomvi hapo ndani.
Na hapo wakati anakupa hizo nanili kwamba ako na mchumba mwingine, ashaitoka na wewe? Nazungumzia baba, ashailala na wewe siku?
Ashawahi kutoka na mimi kuwa na mimi ndo maana.
So unasema ni tamaa.
Ndio.
Ukipewa mic hapo washauri sasa wanaume ambao wanakuwa na tabia kama hizo, utatoa ushauri gani kwao?
Natoa ushauri kwa shauri wanaume wengi, yani kuambia wanaume wengi msiwe na tamaa. Yaani msiwe na tamaa maisha yenu yote. Kama mnataka kuchukua kutulia na wanawake zenu, tulieni na wanawake zenu, msiwe na tamaa.
Na pia labda una mpango wote wa kuingia kwenye mahusiano?
Na eh?
Una mpango wote labda wa kuingia kwenye mahusiano soon au ndo kwa sababu wao wamekunani wanahitaji kuwa?
Natamani tu kuwa na mwanaume mwingine ambaye mimi atakuwa ananijali maisha yangu yote, kuwa na yeye.
Unataka mwanaume wa aina gani sasa?
Mwanaume yoyote tu atakayejitokeza kuwa kwangu, kuwa na mimi, nitamkabidhi moyo wangu, nitakuwa na yeye.
Vipi sasa? Maana wengine wanasema kwamba walikuwa sio waaminifu, walikuwa wana tamaa.
Nataka tu nipate mwanaume ambaye mwaminifu, anasema ukweli, asinifiche, ndio nitakuwa na yeye.
Okay. Unapatikana vipi sasa? Labda kuna mwanaume from somewhere hapa kakuona hizo sifa ambazo unazitaka wewe, yeye anazo. Anasema kweli umenivutia na nafikiri tutaendana. Anakupata vipi?
Sasa nipata kwa namba
Namba gani?
Namba 068281.
Aidha unatumia Facebook au wapi, mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kawaida.
Okay, basi sawa, nikushukuru.
Asante, nashukuru na nyie.
Okay. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia Fetch Media kutoka hapo mwanzo mpaka sasa tumefika tamati. I hope umemsikia kile ambacho sister yetu kimemkuta katika masuala ya kimahusiano. And kacha namba yake ya simu hapo. Kama una sifa ndugu yangu, fursa ndio hii.
Eh? Mtoto kama huyo unavyomuona hapo, and nikumbushe tu endelea kusubscribe, channel notification kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Facebook tunapatikana kama Fetty Media and Instagram Fetty Media, njoo kule to follow and then to follow back. If kama uko Dar es Salaam tunaweza kufanya interview wherever you are, njoo DM tutazungumza zaidi. Fetty Media.